Toleo lililopita nilikuletea makala kuhusu namna ya kutambua jeshi bora kama linavyoelezea shirika la Global Firepower. Leo tunaendelea pale tulipoishia, ambapo tutatazama nchi 10 zenye majeshi bora zaidi barani Afrika kulingana na ripoti ya mwaka 2024 iliyotolewa na shirika hili. Namba 10 ni Sudani, ambayo ina jeshi lenye wanajeshi 109,000, ndege vita 30 na magari ya kivita 490. Namba 9 ni Tunisia, ikiwa na wanajeshi 35,000, ndege vita 85 na magari ya kivita 350. Namba 8 ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yaani DRC, ambapo ni nchi pekee ya Afrika Mashariki iliyoingia 10 bora, ikiwa na wanajeshi 144,000, ndege vita 30 na magari ya kivita 515. Namba 7 ni Morocco, ikiwa na wanajeshi 195,000 na magari ya kivita 1348. Namba 6 ni Angola, ambapo ina wanajeshi 107,000, ndege vita 295 na magari ya kivita 1000. Namba 5 ni Ethiopia, ikiwa kati ya nchi ambayo haijawahi kutawaliwa na wakoloni barani Afrika, ikiwa na wanajeshi 138,000, ndege vita 81 na magari ya kivita 1050. Namba 4 ni Nigeria, ambapo ni nchi yenye idadi ya watu wengi zaidi barani Afrika. Ina wanajeshi wanaokadiriwa kuwa 120,000, ndege vita 253 na magari ya kivita 1420. Namba 3 ni Afrika Kusini, ikiwa na jeshi imara, ingawa idadi ya wanajeshi wake ni ndogo kuliko Misri na Algeria. Ina wanajeshi 71,235 wanaohudumu na wanajeshi 29,350 wa akiba. Bajeti yake inakadiriwa kuwa zaidi ya dola bilioni 4. Namba 2 ni Algeria, ambayo ina jeshi lenye nguvu na la kisasa, likiwa na wanajeshi zaidi ya 130,000, ndege vita 551 na magari ya kivita 2024. Bajeti yake ya ulinzi ni zaidi ya dola bilioni 1. Vinara ni nchi ya Misri yenye jeshi kubwa zaidi barani Afrika kwa idadi ya wanajeshi na vifaa vya kisasa. Ina wanajeshi wanaokadiriwa kuwa 450,000, ndege vita 1500 na magari ya kivita 3735, huku bajeti yake ya ulinzi ikiwa zaidi ya dola bilioni 10 za Kimarekani. Kwa leo ninaweka nukta hadi wakati mwingine. Msomaji wa makala hii ni Jessica John na hii ni Daily News Digital.